Bana, karibu tena katika channel yetu ya Elly Media ambako leo tuko na taarifa nyingine ambayo inamhusu bwana mkubwa Marioo TZ kama unavyofahamu katika hii akaunti yake ya Instagram ambako yeye alikuwa na trend na kufanya vizuri katika mziki wa kibongo. Kama unavyofahamu kwamba session zilizopita tulimuongelea kwamba ni kijana ambaye anazidi kufanya vizuri na anazidi kuchanja mbuga katika mziki wa Bongo Flava. Kama unavyoona ni kwamba anatoa hit song tu kama za Hakuna Matata na akiwa na Wasafi Willy Paul, pamoja na ngoma nyingine kalikali ambazo zinazidi kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii na zinazozidi kutrend kwa sasa. Bana, taarifa ni kwamba Dulla Makabila, mwimbaji wa Singeli ambaye wengi tunamfahamu, kwamba ameweka wazi kwamba yeye unafiki sana, ni bora amweke wazi mtu mzima Marioo kwamba ni kati ya vijana ambao wamewakubali sana ni Marioo, maana amekaa na kuandika kwamba kupitia page yake ya Instagram, Dulla Makabila akasema kwamba leo nilikaa ni sehemu moja yenye utulivu sana na nilikuwa nasikiliza playlist ninazozipenda, lakini miongoni mwa hizo nyimbo ni ukaja wimbo wa Marioo Hakuna Matata, na nikagundua ule wimbo ni mzigo uliokamilika kwa I mean, kwamba nikagundua ule mziki ndio uliokamilika ya na wenye feeling ndani yake, yani nashindwa hata kueleza vizuri, yani ule wimbo una sound ya tofauti sana ukiangalia na miziki ambayo sisi tunaifahamu, au sio? Bana, yeye ni mmoja wapo wa wasanii ambao wanaelewa mziki ni nini na wanaelewa mziki unaendaje na mziki unatakiwa kuwaje, lakini yeye kafikisha kakiri kabisa kwamba ni mtu ambaye ameshindwa kutambua kwamba ni namna gani ule mziki mtu mzima Marioo kwa ameupangilia. Bana, kama unavyofahamu bana. Lakini kasema kaendelea kumpa hongera zake, kasema kwamba yani ule mziki una sound na melody ya tofauti kabisa na tulivyozoea kwenye nyimbo nyingine. Hongereni wote mlioshiriki kutengeneza I mean ule mziki kutoka na kuanzia kwa madirector pamoja na maproducer mziki, mwenye mziki mwenyewe pamoja na waandaaji wa nini na ni wote kiujumla, iwe audio au video, tulikuwa tunashukuru kwa wote ambao wametia support na mchango wao. Lakini bana, Dulla Makabila kaendelea kwamba amesema yeye kumpa sifa mtu sio kwamba anasubiri mpaka mtu afe ndo aseme mazuri, ambaye amesema baada ya kuipa pongezi ya wimbo wa Marioo TZ, aina ya wimbo ni Hakuna Matata. Bana, tumeona kwamba Dulla Makabila alikuwa akiappreciate kazi ya wasanii mbalimbali ambao wanazidi kufanya vizuri. Majuzi session zilizopita kupitia channel yetu tulimuongelea Dulla Makabila akiwa ana appreciate kazi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, ya Simba la Simba Dangote. Lakini leo kaja na kitu kipya ambacho amesema ni kitu ambacho kimemfanya ajisikie tuseme kama faraja au yani kwamba ni wimbo Hakuna Matata, ni nyimbo ambayo imeifanya yani anashindwa kuelewa ni nyimbo gani ya tofauti, yani anashindwa iweke ni katika namna gani. Japo comments zilikuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii ambako wengi walichangia comments zao kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram, ambako wengi walikuwa wanachangia kuhusu Marioo kwamba he's in danger, I mean he's on fire. Mwingine kasema kwamba eka emoji za fire. Mwingine kasema kwamba Marioo ni hatari ya, mwingine kasema ya the kid know, yani kwamba kama ilivyo albamu yako kwamba the kid you know, sasa the kid knows kwamba kijana anajitahidi sana kama ninavyofahamu bana, au sio bana? Lakini wengine wamekuwa wakitia comment ambazo zinazidi kufanya vizuri na kuendelea kumpa moyo mtu mzima Marioo na kukiri maneno ya Dulla Makabila kama alivyosema hapo awali kwamba ni kijana ambaye anazidi kuwa creative, japo kwenye session zilizopita tulikuwa tumeongelea kwamba ni mtu ambaye session zilizopita zilikuwa tumeongelea kwamba Marioo ni mtu ambaye anazidi kupanua akili yake ili kutengeneza muziki wa kipekee kama unavyofahamu bana. Lakini leo kaendelea, I mean kupitia mtu mzima Dulla Makabila kaendelea kutuonesha kwamba ni namna gani ambayo Marioo, I mean namna gani ambayo I mean, kupitia Dulla Makabila anaonyesha kwamba Marioo ameendelea kuonyesha vitu vya tofauti kabisa, au sio kama ninavyoelewa bana, kupitia hapa kwenye channel yetu ya Elly Media, sisi tulikuwa tunakusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kufanya vizuri mitandaoni, kama hii ambayo ilikuwa inazidi kufanya vizuri na kutrend kabisa. Sisi tunakuachia na swali kwamba je, ni endelevu kwa aliye swali la juzi kwamba ni je, Marioo anaendelea kwamba kufanya vizuri kama alivyosema kwamba anahitaji kufanya vizuri kama mtu mzima Diamond Platnumz ambaye amemchagua kama role model wake kwamba muige katika mziki na sanaa yake, huenda anaweza akatoboa na kufika mbali. Bana, sisi hatuna la ziada kutoka hapa Elly Media, na tunachokukumbusha bana ni kwamba usisahau kushare, like pamoja comment pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza to get our info kama unavyofahamu bana. Yeah, sisi hatuna ziada, tunakumbusha hayo machache tu, raia tunaendelea uzidi kufuatilia, japo tunatoa shukrani kwa wengi ambao wanazidi kufuatilia taarifa zetu kupitia channel yetu ya Elly Media, ambao wanetu ambao wanazidi kutufuatilia, akiwepo watu wa kutoka Kenya wanausana, tunawapata fresh kabisa, wanetu kutoka TZ 255 pamoja tunakuwa pamoja, wanetu kutoka mikoani pamoja na nje ya East Side ambao mnaendelea kutusikiliza bana, mnazidi kutia like zenu kwenye video hizi pamoja na comments au kuzidi kushare hizi video pamoja na wenzenu kwa mitandaoni bana. Tunazidi kuwashukuru sana na naendelea kuwahimiza bana, msichoke kutufuatilia, maana habari ni nyingi na tunaendelea kuwasogezea vitu vikali ambavyo vinazidi kufanya vizuri na taarifa kemkem ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Hatuna ziada. Ulikuwa naye mwanahabari wa Media The Post Data Alwata ni Mdewa ambaye alikuwa anafanya vizuri katika media, ila tunachokumbusha ni kusahau ku like, share, subscribe pamoja na comment. Bana, sina ziada kutoka somewhere in Tanzania na kutakia siku njema. Ona sign out.